Dada zake Krisi, wifi zake mke wa Krisi. Haleluya, haleluya! Ninamfurahia Yesu kwa sababu yako. We wifi mbea, ukome. Kila kitu anachokifanya wifi yako kiwe kizuri, unakifanya kinakuwa kibaya. Unabeba maneno, unamjaza kaka yako maneno kibao, kwa sababu unataka shoga yako ndo aolewe. Ukome. Yaani namwomba Mungu ubaya unaofanya kwa wifi yako ukurudie. Wewe ndio unayemtafutia wifi yako, kaka yako wanawake. Naomba na wewe kwenye ndoa yako yawe hivyo hivyo. Nasema usifurahi sana adui yangu. Wewe kwa nini unafurahi wifi yako anavolia, wewe unafurahia? Si una roho gani wewe? Eti wewe ni mchawi eh? Maana siku hizi kuna majitu machawi kasoro tu vitendea kazi hauna. Yaani unamtafutia kaka yako wanawake na unaficha siri, unafikiri siri itakuwa siri? Yuko Mungu afunuai siri. Kamuulize Daniel. Yuko Mungu anayefichua siri, na tutaomba Mungu akuaipishe hadharani. Wewe si ndio mficha siri wa kaka yako? Unamfichia siri za uovu. Tufike mahali watoto tumwogope Mungu, tumwogope Mungu, tumwogope Mungu. Utazaa, utakuwa na watoto, watapitia unachokifanya. Uzuri ubaya, bwana apandaye ubaya atavuna ubaya. Uwezi ukapanda dhabibu ukachuma tini, dhabibu chuma zabibu. Sasa wewe endelea kumkavia kakaako uovu anaofanya, uchafu anaofanya, ubaya anaofanya, unaficha, unamtetea, eh? Anakuja nyumbani kwako na wanawake wengine, una enjoy, mnaenda kuwatembelea, una enjoy, sawa. Lakini yuko Mungu mbinguni, tutashtaki kwa huyu Mungu, tutasema kwa huyu Mungu. Mungu aonaye silini, ingilia kati ili janga, ingilia kati, ingilia kati. We mwanamke uliolewa ambaye unapitia hiyo changamoto, njoo tuombe. Njoo tuombe Medi. Ninamjua huyu Mungu hajanirudisha kwa bahati mbaya. Shetani alikosea kuniacha hai, alikosea. Njoo tuombe, tukomeshe hizo tabia za mawifi wakware, mawifi waovu, mawifi wabaya. Ase.